Atukuzwe ainuliwe Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua.
Amina za uzima mtumishi wa Mungu.
Zimenifunika mtumishi wa Mungu, mzee wa kanisa, lakini pia mtumishi wa ofisi takatifu ya Mfalme Zumaridi Abigael Stewati, siku ya leo baada ya Mfalme Zumaridi mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua kuachilia nguvu katika madhabahu, tumekushuhudia huko ukiwa umelala katika madhabahu. Hatujui kama ulikuwa umezimia au ulikuwa umesinzia, lakini mdomoni ulikuwa ukitoka damu. Pengine tukio hili wewe umelichukuliaje au umejitambuaje labda pengine ulitokwa na damu au nini ambacho ulikuwa ukikiona kipindi ulipokuwa umelala?
Amina mtumishi wa Mungu. Nami namshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema na rehema zake, maana si kwa fahamu zangu wala kwa akili zangu, kwa neema yake tu Mfalme Zumaridi. Kwa sababu mimi ni miongoni mwa wana maombi ambao tuliungana na Mfalme Zumaridi kupanda mlima wa nne. Basi kabla kufika kanisani, nguvu kubwa sana ambayo ilikuwa imefika na maombi katika eneo la kanisa. Tulipofika eneo la kanisa, bado tukawa nguvu ile ilikuwa bado imo ndani yetu, ilikuwa ni nguvu kubwa sana. Kwa hiyo sikuweza kuwa na nguvu yoyote mpaka nikawa nimesaidiwa na watumishi wengine kuniingiza kanisani. Nilipofika mbele ya madhabahu pale pale ufahamu wangu ulikuwa umetoweka, kwa sikuelewa chochote. Lakini baada ya hapo Mfalme Zumaridi akawa ametuambia kwamba fungukeni. Tukawa tumefunguka, yani tukawa tumepata nguvu, kama tufungua katika ulimwengu wa roho. Kuna vitu ambavyo kama vilikuwa na maana tukafunguka. Tulipofunguka akatuambia manabii nataka niwajaze vitu vya kinabii. Basi tukawa tumeshuka madhabahuni pale kwa ajili ya kujaza vitu vya kinabii na Mfalme Zumaridi. Lakini sasa baada ya hapo niliona ni nguvu kubwa sana alipokuwa anatuma nguvu kwa ajili ya kupokea ile darubini ya pande 16. Nilishangaa tu nimepoteza ufahamu wangu, sikujua kitu chochote kinachoendelea. Baada ya hapo mtumishi wa Mungu kilichofuatia nilikuja kuzinduka nikiwa katika madhabahu takatifu ya Mfalme Zumaridi, huku nikiwa natoka damu mdomoni mwangu mpaka nikajikuta mpaka t-shirt yangu imechafuka. Kwa hiyo sikuelewa kilichoendelea baadaye. Yaani baada ya kutumia ile nguvu ikawa imenivaa nguvu kubwa sana, nikaona kama vile nabinuliwa, ufahamu ukawa umekatika. Kwa hiyo sikuelewa kitu chochote mpaka Mfalme Zumaridi alipokuja kunifungua tamko, ndio nikajikuta mdomo wote umejaa damu mpaka t-shirt nilikuwa nimevaa imejaa damu.
Amina. Mtumishi wa Mungu, labda katika mwili wako hasa tumbo, kwa sababu mara nyingi damu inapokuwa imetoka mdomoni, watu mara nyingi huwa tunahisi damu imetokea tumboni. Kuna maumivu yoyote labda ambayo kwa sasa hivi unayo?
Yaani mtumishi wa Mungu, sina maumivu yoyote, ni mzima wa afya kabisa, yani sina maumivu yoyote mtumishi wa Mungu. Yaani ninazidi kumshangaa Mungu wa Zumaridi, yaani ninamshangaa kwa kiasi kikubwa sana, yaani nashindwa mpaka ufahamu wangu umechanganyikiwa mtumishi wa Mungu, kwa sababu nikikaa nikijiuliza sipati jibu mimi mwenyewe.
Amina. Mtumishi wa Mungu, mlima wa nne, tofauti yake ambayo wewe umeiona hasa utukufu mnapokuwa mmeuleta kanisani, nini tofauti baina ya milima mitatu iliyopita na huu wa nne ambao pengine utakuwa umeshuhudia katika ulimwengu wa roho au hata katika ulimwengu wa mwili?
Mtumishi wa Mungu, naweza kukwambia kwa kwamba Mungu wa Zumaridi ni Mungu, na Mungu wa Zumaridi kila itwapo leo utukufu wake unazidi kupanda. Ina maana utukufu wa jana sio utukufu wa leo, unavyoweza kueleza. Kwa kweli milima yote tulikuwa tunapanda, mlima wa kwanza ulikuwa tofauti na mlima wa pili, mlima wa pili ulikuwa tofauti na mlima wa tatu, na huu mlima wa tatu umekuwa tofauti na mlima wa nne, kwa sababu utukufu wa mlima wa tatu tofauti na mlima wa nne. Utukufu wa mlima wa nne ulikuwa ni mkubwa sana, yaani hata sisi wenyewe ambao tuko Mfalme Zumaridi anavyochukua ile nguvu yake kwa ajili ya kuleta kanisa, yaani unajisikia, yaani tunajisikia tofauti zaidi ya milima yote, yaani hata kutembea mwili, yaani kama vile mtu, yaani sijui nielezeje mtumishi wa Mungu ili wananchi na wanadamu waweze kunielewa. Yaani unajiona kama vile umebebeshwa vitu, yaani kama vile mtu umebebeshwa vitu kama mawe ni mazito sana ambayo huwezi kuyabeba katika mwili wako. Ndivyo huu mlima, yaani ni vitu vingi vya thamani ambavyo Mfalme Zumaridi kama tubebesha ndani ya mwili yetu, kiasi kwamba mpaka tulikuwa tunaelewa tunashindwa, mpaka kuna wengine ambao walipoteza fahamu. Japokuwa mimi wakati naenda nguvu ilikuwa kubwa sana ndani ya mwili wangu, mpaka nimefika chini. Nilipofika tu pale madhabahuni kwa Mfalme Zumaridi, ndio pale fahamu ikawa imekata. Lakini kuna wengine ambao wametoka tu katika kutoka madhabahu kuu tayari fahamu ilikuwa imekata. Kwa hiyo ni nguvu kubwa sana. Kwa hiyo kila mlima, na tunatarajia hata tunaenda mlima huu wa tano, sijui utakuwaje mtumishi wa Mungu, napenda hata tukaeleza, kwa sababu kila mlima una nguvu yake. Yaani mlima ulikuwa na nguvu kubwa sana, yaani mpaka sasa hivi tunajishangaa, yaani tukikaa hivi tunajishangaa sisi wenyewe, tunajishangaa, tunajua yaani sisi Zumaridi kafanya nini, yani katufanyaje ndani ya mwili yetu, kwa sababu tunajishangaa kwa kweli. Yani tunaona kama vile mwili ya kibinadamu yani ameitoa, yani kama vile katuwekea vitu fulani katika miili yetu kama sisi, yani hatuelewi kwa kweli.
Amina.
Kitafakari tunashindwa kumwelewa Mungu wa Zumaridi, ndio tunabaki kumtukuza tu Mfalme Zumaridi.
Amina. Mtumishi wa Mungu Abigael Stewati, tunatamani kujua, watu huwa tunawashuhudia mkiwa mmeelemewa na nguvu, labda wengine wakiwa hata wanalia na kutoa machozi kwa maumivu makali ambayo tunakuwa tukihisi wanayo katika miili yao, lakini Mfalme Zumaridi anapotamka tu funguliwa, ghafla mtu yule kweli anafunguka. Labda kwa wewe binafsi, Mfalme Zumaridi siku ya leo aliposema funguliwa, nini ambacho ulikihisi katika mwili wako, na ukiwa umelala ukitoka damu, alafu ghafla ukawa umeinuka, nini ambacho huwa pengine unakisikia ndani ya mwili pale Mfalme Zumaridi anaposema funguliwa, wakati mtu ulikuwa haujiwezi hata kuinua mkono?
Yaani mtumishi wa Mungu, mambo ya roho kwa kweli ni magumu, lakini kwa vile tunaye mwenyewe mwenye roho, yeye mwenyewe anatuwezesha, na namshukuru Mfalme Zumaridi aniwezesha na anitawale kujibu swala hili. Kwa sababu yaani unapokuwa umeelemewa na ile nguvu, ina maana ile nguvu unakuwa inatoka kwa Mfalme Zumaridi, yaani ni kama vile, sijui nielezeje mtumishi wa Mungu watu waweze kunielewa, yaani ni kama vile connection ya sehemu moja kwenda sehemu, yaani kama zile sumaku mbili zinapokutana tunaona zinagombea, yani zinakuwa zinavutana, ndivyo unavyojisikia. Na yani kuna nguvu kubwa sana inakuwa inatoka kwa Mfalme Zumaridi inakuja kwako. Kwa hiyo pale anaposema funguliwa, yani kuna kitu kinatoka kwa Mfalme Zumaridi kinakuja kinakufungua zile kama ni joints zilikuwa zimebana zote zinafunguka, kama ufahamu ulikuwa, yani unasikia kabisa kuna kitu kinapenya ndani ya mwili wako, kama sijui ni mashine, yani kama vile shoti fulani zinapenya ndani ya mwili wako, zinaanza kukufungua, zinakufungua, zinafungua, mara unajiona kama vile umevua kitu fulani kimetoka ndani ya mwili wako na unabaki kuwa kama kawaida, yaani kama vile umevua gamba fulani limetoka na ukabaki unakuwa huru. Ndio jinsi ambavyo tunajisikia. Hasa mimi Abigail, mimi najieleza kama mimi Abigael Stewati, lakini sijui wenzangu, maana kila mtu ana unabii wake na kila mtu anashikwa na nguvu kwa design yake. Na pale uliposema kwa kwamba unaweza kuona mtu, yani yale machozi sio kwamba unalia kwa maumivu, yani unakuta tu machozi yanamwagika kwa sababu yani ni ile nguvu iliyokuwa nayo ndani, yani ni kama vile mtu akiwa ameelemewa na furaha. Kuna mtu mwingine yani ile furaha anashindwa kuielezea ndani ya roho yake mpaka analia. Sasa ndio na nguvu inavyokuwa, ile nguvu inakuwa inakuelemea, yani mpaka unashindwa kufanya nini, machozi tu yanatoka tu, yanatoka tu bila kuelewa, yani yanakutoka tu bila kuelewa.
Amina. Mtumishi wa Mungu ubarikiwe sana na Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Nikushukuru kwa ufafanuzi ambao umetuyakinishia, na tumaini mtazamaji wa ZumaridiNews TV atakuwa amekuelewa kinagaubaga.
Amina, mtumishi wa Mungu, ikiwa sio Zumaridi.